Kuna watu ukiwaona hivi kweli ni kama watu wa maana na wanapendeza macho sana, na unaweza ukakataa hata watu wema ukawachagua hao kwa sababu ya muonekano. Lakini Mungu akiruhusu akuonyeshe ulimwengu wa roho ni watu wa namna gani, moyo wako unaweza ukakinai kuona watu bwana. Moyo wako unaweza ukaogopa watu.
Usiamini uliponiacha jana ndio nipo leo. Hapana, sipo hapo. Na usiamini vile viwango vya jana ndivyo nilivyo leo. Nimevuka hapo. Iko neema ya Mungu ambayo imenibeba.
Mungu anapomchagua mtu anakuwa anaijua historia yake kuliko mwanadamu anavyoijua. Anapomchagua mtu, yeye Mungu anaangalia ndani, haangalii ule uovu mnaojua nyie, maana uovu hauna nguvu kuliko kile kitu alichokibeba mtu ndani. Omba sana Mungu akupe macho ya rohoni ili kutambua aina ya watu wanaokuzunguka kwenye maisha yako. Omba sana Mungu akupe macho ya rohoni na masikio ya rohoni, masikio ya ndani. Akupe macho ya rohoni na masikio ya ndani ili uweze kuisikia sauti yake vizuri, ili uweze kujua aina ya watu ambao umeambatana nao, ili uweze kujua aina ya watu unaowatamani, ili uweze kujua aina ya nafasi unazozitamani. Tamani sana upewe masikio ya rohoni, Roho Mtakatifu akusemeshe, Mungu akuonyeshe kwenye ndoto, kwenye maono. Utampenda sana Mungu, hautamwacha Mungu.
Kuna watu wanatamani ufanikiwe, lakini kuna viwango wamekupangia vya kufanikiwa. Kuna watu wanatamani usome, lakini sio kwa level hizo ambazo unasoma. Nataka nikwambie majira haya Mungu ameachilia neema, unaenda kuvuka zaidi ya matarajio yako.
Hata kama huyo mchumba amekukataa, sio level zako. Kuna mtu anakukataa kwa sababu Mungu hataki uingie kwenye shida. Sema amen. Haleluya. Kuna watu watakukataa leo. Kuna watu watakataa kuambatana na wewe leo. Kumbe Mungu anakuondolea wanafiki. Sema Mungu anaweza kukuondolea wanafiki rafiki zako. Kwa unakuta mtu anaondoka kwako, tena haondoki kiadabu, anakuchamba kwanza. Anakuchamba. Yesu alikuwa na wanafunzi 12, akapata wasaliti wawili. Wewe ukipata neema kuwa na wanafunzi 1000, utakuwa na wasaliti wangapi?
Ukiona mtu anaingia kwenye maisha yako kutafuta makosa, hajakupenda bado.
Upendo ni shambulio la moyo. Kama moyo wako haujashambuliwa, maana angalia sana watu. Angalia sana.